Ni rasmi sasa Yanga ni bingwa wa kombe la FA kwa kuifunga Azam FC goli 1-0, na ni rasmi pia Yanga imeweza kutoa makombe matatu msimu huu wa 2022 2023. Walianza ngao ya jamii, wamekuja ligi kuu ya NBC na hivi sasa wametoa kikombe cha FA. Mchambuzi wa soka Edo Kumwembe yeye ameandika hivi: ulikuwa msimu wa gongo wazi, hata wakigusa kinyesi kinageuka dhahabu. Walikuwa na kila kitu, timu nzuri, kujituma, bahati etc. Tukutane msimu ujao. Hii ni nukuu ya Edo Kumwembe akikoshwa na kitu alichokifanya Yanga msimu huu. Pia inakumbukwa Yanga wameshiriki fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, isivyo bahati hawakuweza kutoa kikombe, huku bingwa akiwa USM Alger. Lakini kwa upande wa watani wao Simba, wao kwa msimu huu hawajaweza kutoa kikombe chochote na pia wameishia hatua ya robo fainali ligi ya mabingwa barani Afrika. Ilikuwa ni msimu mbaya sana kwa upande wa Simba, na hivi sasa Simba kitu ambacho wanakipigania ni Saido Ntibazonkiza kuweza kutoa kiatu cha mfungaji bora wa ligi kuu ya NBC wakilingana magoli na Fiston Kalala Mayele. Na hatima ya Fiston Kalala Mayele pamoja na Saido Ntibazonkiza itamalizwa mara baada ya fainali hii ya FA. Kinachofuata ni usiku wa tuzo za TFF. Je, una mtazamo gani katika hili? Acha komenti yako na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.